Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumatatu ya hii leo. Mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kinondoni Dr. Azizi Msuya amesema wamepokea wagonjwa wapya 22 wa kipindupindu hapo jana katika kambi ya Mburahati jijini Dar es Salaam nchini Tanzania na kufanya idadi ya wagonjwa waliolazwa hadi leo kufikia wagonjwa 45. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, Dr. Azizi Msuya amesema jana aliwaruhusu wagonjwa 22 na kubakiwa na wagonjwa 23 na baadaye kuongezeka 22 na idadi kubakia pale pale ya wagonjwa 45, hali inayotokana wananchi kutofuata maagizo ya serikali ya kuacha kuuza vyakula kiholela.
Unapougua unaanza kulaumu serikali. Serikali wamekuambia usifanye hivi, wewe unafanya. Ukipata madhara unailaumu serikali. Mimi siani kama wananchi watakuwa wanaitendea haki serikali. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba kuanzia sasa hivi tunaendelea kusisitiza watu wafuate kanuni na taratibu za afya. Watu wote wanaouza vyakula pembezoni mwa mifereji ambayo inatoa maji machafu waache. Na hii wiki tukiendelea, sisi tutatumia nguvu, kwa sababu sisi tunawatakia mema. Sidhani kama kuna mtu anakuambia usiugue atakuwa anakutakia mabaya, anakutakia mema. Sasa hii wiki tutaendelea kufuatia maeneo ambayo ni makorofi, tutatumia nguvu.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika nchini Tanzania imeanza kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi hasa kwa wakulima kwa kutoa elimu ya namna watakavyokabiliana na ukame kwa lengo la kuhakikisha mazao yao yanakuwa. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkuu wa kitengo cha mazingira kutoka Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika Bishakwana Ndenatai wakati alipokutana wadau mbalimbali kwa lengo la kujadili bajeti ya serikali inayotolewa kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Na mpaka sasa hivi katika kutekeleza ule mpango wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, tayari tulikwisha kuwapa wataalamu au watafiti wa SUA kuweza kuangalia ni teknolojia zipi zinazoweza zikafaa kumfaa mkulima, hasa zinazoweza kutumia maji kidogo na lakini zikaongeza uzalishaji, kwa sababu suala la maji katika wakati huu wa mabadiliko ya tabia nchi linakuwa ni shida. Ukame unapozidi au jua linapozidi sana kuchoma nchi, unakuta na maji yanakuwa haba kidogo kwenye ardhi. Kwa hiyo ni lazima wakulima wajifunze mbinu mbalimbali na teknolojia mbalimbali ambazo wakizitumia hizo, maji kidogo yanayopatikana katika ardhi yataweza kuwasaidia kuzalisha mazao na kuweza kuyafikisha mwisho.
Kitu kimoja hapo kilichoonyesha ni kwamba bajeti ya sekta ya kilimo inakuwa kwa 2% tu. Na ukiangalia athari za mabadiliko ya tabia nchi zinakuwa kubwa kila tunapo amka. Na kama nilivyotoa mfano wa Bukoba juzi, haikuwa kwenye mpango na hakuna mtu alijua kwamba mvua zitakazonyesha Bukoba zitaathiri nyumba, zitaathiri kilimo. Kwa hiyo athari ya mabadiliko ya tabia nchi ni kubwa kuliko kiwango cha fedha ambacho kinatolewa na nchi kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Na tuhitimishe Kurasa kwa hili. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA imesema upatikanaji wa taarifa za majanga mbalimbali nchini umesaidia kuboresha usahihi wa utabiri wa hali ya hewa na hivyo kusaidia kupunguza athari kwa mazingira pamoja na kukabiliana na athari hizo. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam katika mafunzo ya utunzaji na ulinzi wa mazingira kwa nchi za kusini mwa Afrika, kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA Dr. Pasco Waniha amesema Umoja wa Ulaya kupitia Umoja wa Afrika na Umoja wa Nchi za Kusini mwa Afrika SADC wameendelea kuisaidia Tanzania kwa njia mbalimbali.
Katika huu mradi wa MESA tunapata satellite products. Satellite product, kuna vitu vingi sana ambazo zinapatikana katika satellite. Kuna vitu vinaitwa uoto wa asili. Sawa. Kutokana na unyeshaji wa mvua, tukiangalia katika satellite tunaweza tukaona jinsi gani uoto wa asili umeenea katika nchi yetu. Tunaweza tukashauri ni sehemu gani inafaa kwa malisho kwa wakati gani, ni sehemu gani mazao yanaendelea vipi, ili sehemu watu husika waweze kuchukua hatua. Kwa hiyo huu mradi ni kwamba kuna kompyuta na software ambazo zinakuja, ni kwa Kiingereza tunasema ni ground receiving station, ni vituo vya ardhini vya kupokea picha za satellite.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji muru wa vipindi vyetu bomba na makini toka hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa na.